Hey, vipi?
Salama.
So ulikuwa serious jana ukisema kuwa utakuja Diani?
Nilikuwa serious kabisa.
Good to see you again.
Thank you.
Baadhi ya watu ambao huja kuona mtu akiwa ashakuwa, wao hudhani tu kile kitu kilianza na kikafanyika kwa siku moja tu. Je, wewe kama CEO Kioo Fashions, hiyo safari imekuwa vipi?
Kila kitu kina mwanzo wake, lakini mwanzo wake ikawa kwamba nilitokea kupenda. Tuseme kupenda mitindo ya mavazi. Kutokea pale nikawa najitafuta kwa kuingiliana na watu, mitindo tofauti tofauti. Nafikiri ndo ilinichochea kwamba kuna kitu naweza kufanya.
Pengine kuulize, ni msukumo ambao uliupata baada ya kumaliza masomo ya shule ya upili ama ni msukumo ambao uliupata ungali ukiwa mtoto mchanga?
Nikiwa shule ya msingi, nilikuwa naona watu wakishona kutumia zile cherehani za manual. Hivyo nikavutiwa na mimi nikaanza kutafuta labda wakati wenyewe hawatumii, naingia pale najifunza funza, nikajua kutengeneza vitu kidogo kidogo hivi. Kutokea pale, manake unajua ukienda shule ya upili, kule tunaenda kuchase. I want to be a doctor, a pilot, big dreams.
A pilot, you want to be a lawyer. Exactly.
Lakini ikawa kwamba ule msukumo ni kama bado uko kwa damu, lakini sijui nifanyeje. Unajua ukiingia kwenye mazingira fulani anaanza kukuchochea. Sasa pale mazingira fulani tu yalifanyika nikiwa campus.
Campus ulikuwa unasomea nini?
Walimu by profession.
Hivi wewe ni mwalimu?
I'm a teacher by profession.
Umesomea walimu wa nini?
Arts.
Kwa hivyo maneno ya fasihi simulizi.
Fasihi simulizi, sijui fasihi andishi, mambo kama yale.
Aha. Safi sana. Na kuna watu ambao hudhani kuwa kama mtu amejaribu kwa mara ya kwanza na kikakosa kufanyika, anaona haitawahi fanyika. Mtu kama yule unaweza kumwambia nini kutokana na vile ambavyo wewe umekumbana changamoto na ukakosa kufa moyo, hatimaye ukafika mahali ambapo umefika?
Katika safari kuna changamoto, lakini pia inahitaji moyo ambao ni wa kujikakamua. Vile vile inahitajika, wacha niseme kwa kizungu focus. Maanake ukiwa focused na kitu fulani ambacho unataka kufanya, hicho ndio kitaku keep in your line kwamba utaweza kuachieve your dreams.
Na pengine baadhi ya changamoto ambazo umeweza kukumbana nazo wakati ukianza.
Changamoto ya kwanza ni hela, changamoto ya kila kitu.
Miela, mpaka uwe na miela bwana.
Manake ukianzisha biashara lazima uwe na pesa, ununulie vifaa ambazo utatumia katika kazi yako ama kufanyia ile kazi yako. Sasa hizo changamoto zingine za fashion designers ama tuwaite mafundi ni zile tu labda zinajulikana tu.
Zile za kawaida, yale mambo ambayo yanachipuka katika sehemu yako ya kazi. Je, kuna mojawapo ya feedback ambazo ushawahi pata zikakukuza? Maanake katika ile sehemu ambayo utajipata ukifanya kazi, kuna negative na kuna positive feedback. Na baadhi ya watu ambao watakwambia pengine hii kazi haikufanyika vizuri, kuna mtu ambaye atakuja akwambie this was amazing, mpaka wewe mwenyewe ujisikie yani. So pengine utuambie zimekusaidia kivipi?
Kuna zile comments ambazo huwa napata kutoka kwa clients. Wanakuambia, kaka, ulifanya ambavyo nilitarajia, hata umeongeza mitindo ingine ambayo sikuona kwa ile nguo.
Kwa kile ambacho nilikuwa nimekwambia, ndio.
Kwa hivyo ume improve on whatever design nilikupea, inakuisha kuendelea mbele.
Kutia motisha kweli. Why should someone be keen on choosing what to wear and in different occasions? Maanake watu unakutana lishati ukitembea huku sokoni walinunua, kesho ukienda kwa sherehe fulani ushabandika, pengine unaenda interview wavalie nguo ambayo utapata ni safi
Kitu ambacho ni cha msingi, unavaa kwa sababu ya wengine, the first impression. Kuna pia kujiuza. Okay, inaweza kuwa kwamba wewe unatembea labda una kazi yako, ma MCs, unafanya events, cake matrons and all that.
kabisa. Ya. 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 Ya.
Labda wewe mwenyewe ni brand.
Ya, we ni mtangazaji kama K pengine.
Ni brand. Sasa vile utatokea mbele za watu, hivyo hivyo ndo watu watakuchukua.
Ehe.
Naweza sema kwamba cha msingi kabisa, kwa nini ni makinike na ni nini nitakachokivaa? First impression. Naam.
Kuna baadhi ya vijana ambao wanaingia katika depression kwa sababu ya kuketi na kutazama wenzao. Yaani hivi leo mimi nikiketi nikikuangalia nione umepiga hatua sana na tulikuwa pamoja tukikua. Mtu anaanza kukua frustrated kwa kuona watu wengine wakipiga hatua na hivyo wakajipata into depression. Watu kama wale unaweza kuona neno gani kwao?
Jambo la kwanza, kila mtu ana wakati wake. Kama vile tunavyosema kwa misemo mingine kwamba kila mbwa ana siku yake. Kila mtu ana njia yake na tutafanikiwa kitofauti.
Kweli.
Ingawaje tunaweza fanikiwa ukapata labda yale mafanikio ambayo ninayo ukayapata pia, lakini wakati ni tofauti. Kwa hivyo ni vizuri mtu kuangalia kwamba wakati wangu haujafika. Ninachohitajika ni kumakinika.
Kweli kabisa.
Ukimakinika na kile ambacho unakifanya, wakati utafika. Utafika kwenye ile level.
Safi.
Naam.
How do you feel unapoona una watu wawili watatu ambao at the end of the day familia zao za furahi kwa sababu ya kuweza kuhusika, ukipatia yule mtu kazi ama ukimpatia ajira?
Kama kuna kitu ambacho huwa nakionea fahari Ni kwamba kupitia kwa akili zangu na mikono yangu na bidii yangu na kumakinika kwenye kazi yangu na kuvumilia tu pale kukiwa na changamoto nyingi. Kuna watu ambao nimeweza kuajiri. Kila mtu anapata mshahara kiasi kile ambacho amekifanyia kazi. Na bado tunatarajia kwamba Mungu atatupanua zaidi, na ni furaha yangu kwamba mzazi anaweza afford school fee, anaweza nunua chakula, mavazi na wanaendelea vizuri.
Yaani kuna baadhi ya mahitaji ya kifamilia ana uwezo wa kuweza kuyakimu tena bila tabu, na hiyo ni baraka kubwa sana. Pengine tunatarajia mambo kama yepi?
Mimi huwa nasema kwamba Mungu ukiniongezea, kuna mtu amepata kazi, kuna familia mahali imepata ufanisi. Kwa hivyo nikifanikiwa mimi, mwingine kafanikiwa. Matarajio yangu ni kwamba niongezeke zaidi.
Karibu ulete ule wimbo wake Justina Syokau asema ni mwaka wa kupanuliwa.
Naam, tupanuliwe kimawazo, tupanuliwe kihela, tupanuliwe kiuchumi, na pia tunajenga uchumi wa nchi bado.
Amen. Kabisa. Na katika hilo swala tu la kujenga uchumi wa nchi, kipi kile ambacho unahisi kuwa serikali inafaa kufanya kwa wafanyabiashara wadogo?
Tuseme mazingira ya kufanyia kazi, tunatumia umeme wengine. Unapata kwamba kama ni mashine uko nazo zile za kushonea, zote ni za umeme. Unatozwa umeme uko juu, unatozwa sijui maji yako juu. Kwa hivyo serikali
waki cut on the levies ya
manake kuna majira yanafika kazi inapungua kama sasa hivi Januari.
Neno la mwisho tu kwa wale ambao wangependa kukufuatilizia na kwa wale ambao wangependa kukuletea biashara, pengine wapatie contacts ama your digital platforms.
Instagram utanipata kama kakaones_fashions. Facebook kwa page yangu utanipata tu hivyo hivyo. Pia unaweza kunipata kwa akaunti yangu ya Facebook Onesmus Muthui. Vile vile namba zangu ni 0702
0702
528
528
993.
993. Kaka, hongera bwana kwa ile kazi ambayo unafanya, na nafurahi sana kuweza kupata kipindi, kuweza kuwa na mazungumzo nawe, na leo uko very smart. Mungu kakufanya wepesi bwana, but tutashukuru kuweza kupata wakati kuzungumza pamoja nawe. Tukipata nafasi nyingine, tutaweza kukutembelea huko Kitui pia tuweze kuwa na kipindi kizuri na vile vile tuweze kuangazia mengi ya yale ambayo umekuwa ukiyafanya pale mahali. Alright, mpenzi mtazamaji, nasema asante sana kwa kuweza kufuatilizia kile ambacho tumekuwa tukikifanya. This is K's Mic. Kama kawaida, my name is K. Katika mitandao ya kijamii utanipata kama K254. Ukifika pale TikTok, ukifika YouTube, ukifika Instagram, utanipata kama K254. Kindly make sure that you follow and like our digital platforms so that we may continue growing together as a family. Cheers and see you next episode.